Elizabeth Michael ama Lulu ameamua kufunguka kujibu yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa huku mtandaoni kwamba anamfuatilia sana mumewe. Yaliandikwa hayo maneno huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ameyajibu haya wakati ambapo mmoja ya shabiki alimwandikia kupitia peji yake ya Insta story baada ya mwenyewe kutoa fursa kwa mashabiki zake kumuuliza maswali, kitu ambacho amekuwa akipenda sana kukifanya. Kuna huyu shabiki alimwandikia, kuna siku nikasikia eti unamfuatilia mumeo, nikasema ni Eliza au amerogwa. Lulu akamjibu, kwa watu wangu wa karibu wanaonijua vizuri, I'm sure hata ya mimi yangekuwa. Akaweka emoji za kucheka. Mimi mwenyewe kuna muda sijifuatilii, na kuto kufuatilia sio kwamba hujali, ni kuchagua positive way ya kuepusha matatizo yasiyo na suluhu. Yaani ukifuatilia hakikisha utakachokutana nacho you can solve it, otherwise unakuwa umeongeza shida juu ya shida. So hii ni kwa mara ya kwanza Lulu anajibu haya maneno ambayo yalikuwepo huko kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba amekuwa kama anambana sana mume wake, anamfuatilia sana, anamchungachunga na vitu vingine. Sasa hapa anasema kuna time hata yeye mwenyewe anashindwa hata kujifuatilia. So kiufupi ni kwamba sivyo hivyo ambavyo ilizungumzwa ama ilidhaniwa kwamba yeye ni mtu ambaye anafuatilia sana masuala ya mume wake, na ameweka wazi hapa kuto kufuatilia haimaanishi kwamba hajali, ila anajaribu pengine kuepusha matatizo ambayo anaona kabisa hatoweza kuyasolve. Unaweza ukamfuatilia mtu wako kaja kukutana na vitu vya ajabu sana ambavyo pengine vikafanya mambo yazidi kuwa mabaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Wanasema kuna baadhi ya vitu ni bora kutojua, kwa sababu ukijua vinaweza vikaongeza tatizo. Sio kila kitu utakachokijua kitakuwa na msaada ama kitakuletea auheni. Kuna vingine vinaweza vikaongeza matatizo zaidi. Na ndio maana Lulu amechagua upande wa kuto kufuatilia mambo yanayomhusu mume wake ili pengine kuepusha haya malumbano ama matatizo ambayo pengine hayana ulazima. Anyway, in case ulikuwa ufahamu, hiyo ndo lifestyle ya Lulu na mume wake Majizzo. Kwako wewe ikoje? Wewe ni mtu ambaye pengine unamfuatilia sana mpenzi wako ama mumeo, na vipi wewe unapenda sana mtu ambaye anakufuatilia ama unahisi ni kero? Kwenye sehemu ya comments hapo nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.